Tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu twaipata katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 aya ya 16 hadi ya 23. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwapatia wana wa Israeli mfalme waliokuwa wakimhitaji, wamemkataa Mungu asiwe mfalme wao. Dhambi ya kwanza hiyo. Mwenyezi Mungu akampatia mfalme waliokuwa wanamhitaji ambaye ni Sauli. Sauli akaingia kwenye kiburi, akatenda dhambi moja ya ajabu sana, dhambi ya kutomtii, kutoitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Akafanya mambo vile alivyokuwa anataka yeye, akasahau kwamba analiongoza taifa la Israeli ambalo Mungu ndio Mungu wao, taifa ambalo lina sheria, amri kumi za Mwenyezi Mungu, na taifa ambalo lina historia. Dhambi ya huyu mfalme Sauli ilikuwa ni hii: alipoambiwa kwamba aende akawaue wale maadui ambao walikuwa ni Waamaleki, alifika pale akawaua wale dhaifu, afu akaondoka na baadhi ya mali, akawacha baadhi ya watu wachache, akijifanya kwamba anachukua zile mali na zile sadaka ampelekee Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiburi cha kutoitii sauti ya Mwenyezi Mungu na kupenda mali ilimpelekea Sauli, Mwenyezi Mungu akamkataa na akaondolewa ufalme wake. Na hadi sasa jambo ambalo linawatesa viongozi wengi wakubwa katika nchi ni hii kiburi cha uzima, kutotii maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mara nyingi sana ukiwa ni kiongozi waweza kudhani kwamba wewe ndio uko juu, usisahau yuko Mungu, na ukadhani kama wewe ndio una majibu ya hao watu wote. Hapana, watu hao unaowaongoza Mungu ndio Mungu wao. Umewekwa kwa muda tu. Lazima uweze kuwa makini sana kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu kupitia hawa watu, uweze kuwa mtii katika maongozi ya Mwenyezi Mungu. Hata kama utataka kuweza kujitoa sadaka namna gani, usipotii maagizo ya Mwenyezi Mungu, unaondolewa katika nafasi yako. Na dhambi nyingine ya kupenda sana mali na vitu ilimponza Sauli. Tuwaombee viongozi wetu sana tu. Mara nyingi tunaweza kuwa na kiongozi mzuri, ghafla akapoteza mwelekeo kwa sababu ya kiburi cha uzima ndani mwake na kutomtii Mwenyezi Mungu, na baadaye kupenda mali za kidunia zikampoteza asiweze kuwa kiongozi mzuri. Viongozi wetu Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika hili. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.